Mimi nimesikia maneno, wakati mwingine niyaite labda mipango, maneno ambayo niseme ukweli sikutegemea kuyasikia, na mipango iliyopo sikutegemea kama kuna mipango ya namna hiyo. Katibu wa MDB ameshaongea na yeye kama msemaji, basi wengine tulipashwa kusikia, na kama kuna jambo jingine basi tungelishauriana naye baadaye akafikisha. Lakini mambo ya Uislamu, kuna jambo moja ambalo huwa tunalizungumza kwamba tunajua ya sasa hivi, lakini baada ya saa moja au jioni au kesho hatujui ni nini kitatendeka. Baraza ni siku nyingi kama ulivyosema, miaka kama 58 hivi limeundwa, na katika katiba au mambo ya kufanya, mimi naamini marekebisho yalikuwa yanaendelea kufanyika, kwa sababu linapokuja kwa mfano suala la ukaguzi na taarifa za taasisi zingine, wakati BAKWATA inaundwa hakukuwepo na taasisi nyingine, zimekuja baadaye. Kwa hiyo hili kama lilikuwepo tangu mwanzo, basi waliotayarisha katiba walikuwa na maono ya mbali kuweza kuyaweka mambo kama hayo. Lakini nalosema vile vile la hatujui ya kesho, tunazo shida kama ulivyozitaja, mojawapo za ndoa, za mirathi. Hivyo ni vitu ambavyo hata kesho vinapaswa vifanyike kama ni sisi wa kufuatilia dini yetu na kuona mtu hapati hasara katika mategemeo yake au kwenye mali iliyoachwa na aliyefishwa. Ndoa hizi mpaka sasa hivi ninavyofahamu, Uislamu haujawa na nguvu kwenye ndoa za Waislamu. Mambo yakienda kwenye baraza, suluhisho likipatikana, watu wanaapili, wanaenda mahakamani na mahakama inatengua. Kwa mtizamo wangu wa namna unavyoliona wewe kama mwenyekiti wa sasa, naona inaweza ikawa ni tofauti na wenye vitu waliotangulia. Maneno haya ni ya kushughulikia mapema ili watu waendelee kupata haki zao. Watu wamefikia mahala pa kuwaoza watoto wao wa Kikristo kwa Waislamu, tena kwa madhumuni. Ukifika utakaa mwezi mmoja miwili, basi ukipewa talaka, kesi itaenda mahakamani, mali itagawiwa sawa kwa sawa. Kwa hiyo umekuwa ni mchezo ambao tumekuwa tukiuona. Sasa hivi sio vitu vya kusubiri kwamba ngoja uzunguke kwenye taasisi zingine baadaye tutakuja kukaa, hatujui kesho kutwa kutatokea nini. Basi jitihada zianzie sasa hivi kuona ni namna gani swala hili Kama baraza linaweza likafanyikaje, mtu akiolewa katika mipangilio ya kidini kwamba anaoa au anaolewa kama Muislamu, basi sheria ya Kiislamu awe tayari kuipokea, na serikali isiingize tena sheria zao na watu wakapoteza mali zao bila nani. Hilo ni kwa sababu ya hatujui kesho itakuwaje. Ama mengine ya namna ya mashirikiano katika yanayotokea haya au tofauti tulionao, katibu wangu amesema yeye hana upande. Mimi sitaki kusema kwamba sina upande, maanake pande zilishazungumziwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba makundi yatakuwepo tu, na tukaambiwa umma wetu huu basi makundi yatapatikana 73, lakini yote yatakwenda motoni kasoro moja. Kwa hiyo kujitahidi kuona ni wapi ujishikize ili uwe kwenye kundi hilo, kwangu mimi linanipa kazi na najitahidi kulifanyia kazi. Kwa hiyo katika kuona kwamba upokeaji wa niite taarifa, manake ni taarifa tumeipata sasa, baraza inafanyaje kazi, inafanyaje, wengine hatujui. Tungelikuwa ni watu wahudhuriaji angalau kwenye misikiti ya baraza mara kwa mara, huenda tungelikuwa tunajua moja mawili matatu, lakini wengine kwa sababu nilizozitoa hapo mwanzo sio wahudhuriaji wa mara kwa mara. Kwa hiyo hilo nilitaka nizungumze ili kama kiongozi uone unalifanyaje kazi na watu watakaopatwa na masaiba kama hayo, basi waweze kuyapata kama dini yao inavyoelekeza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, basi mimi nadhani tumesikia naye kazungumza kilichopo moyoni. Sasa tukasema hawezi, kwa sababu ndo mwanzo, hawezi kila mmoja akasema. Tutapata muda nadhani wa kutosha yale ambayo tutakuwa tumezungumza. Ile nadhani la muhimu alilosisitiza, nadhani katika liloshika zaidi la muhimu kwamba yani tunapaswa kukimbia badala ya kutembea. Unaona kwamba kwa kweli tujui kesho tutaamkaje. Kwa hiyo na tayari tusha yani kama vile kama kaa kazingwa na wavu ndani. Sasa tunatakiwa tutoke mle, unaona. Kwa hiyo nimuombe tu tuendelee kumwomba Allah afanye wepesi, unaona, huu mzunguko ziara hii malizike mapema, basi tukae tuone kitu gani tunaanza nacho mapema, unaona. Hatu midhali nia tushatakuza nia njema, hatuwezi tukahukumiwa kwamba hatukumaliza yote. Hata kama itatokea mmoja wetu ndo hivyo hatujatekeleza, lakini walau kile ambacho tutakuwa tumeanza nacho, unaona, kwa muhimu, kwa sababu hatuwezi kuanza na yote, basi walau tutakachokuwa tumewafikishwa, unaona, basi nadhani tutaanza na hicho. Basi nadhani iwe mapema, ikishamaliza mzunguko hii basi tuarifiane, tuone, na sio tunakaa tunajaribu kuona tu kitu gani ambacho tutachangia vile vile sehemu yetu, unaona, kuweza kufanikisha yale ambayo tutakuwa tumekubaliana kwa pamoja. Basi baada ya kusema hivyo, mimi ni kuombeni kidogo tufanye subra, unaona, kabla ya kufikia hitimisho ya, tunaweza tukahitimisha kikao chetu tukafanya dua, alafu tusubiri kidogo. Kuna itifaki na itafata kidogo kabla hatujatawanyika. Unaona. Sasa hili sasa ninge mkomba shekhe na Ingawa hukumtambulisha ukammaliza katibu wangu wa mkoa, hata namtambulisha tu kama mwandishi kwa nafasi hiyo, lakini ndo imamu ratib, lakini ndo kaimu imamu mkuu wa msikiti wa Mufti Simba. Mimi nichukue jukumu hilo ndugu yangu sasa utambulisho wa kupatikana kwa Sheikh Zaidi, tafadhali naomba tufanyie dua ya kuthibitisha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'a marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyada ma'suma. Allahumma ij'al ma nasha'u muwafiqan lima tasha kay la yasira ma nasha'u mukhalifan lima tasha wama nahnu hatta nasha'a khilafa ma Allahu yasha walau jahada al-'abdu wa sha'a illa ma tasha faltuf bina fima tasha'u wa ma tasha'una illa an yasha'a Allahu rabbul alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.